Iliyokuahidi ipo tayari. Kiongozi wa wengi bungeni katika bunge la kitaifa, kunradhi, Kimani Ichung'wah sasa anasema kwamba hatamwomba msamaha gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kutokana na matamshi aliyoyatoa wakati wa mazishi katika kaunti ya Bungoma siku chache zilizopita. Haya yanatokana na matamshi aliyotoa kushtumu uongozi wa Rais William Ruto haswa kuhusiana na suala la utekaji nyara wa vijana. Kauli yake Natembeya ilionekana kama kwenda kinyume na utawala wa Rais William Ruto. Paul Kirobi na ukamilifu wa taarifa hii.
Jana ulikuwa mgumu sana.
Cheche za maneno kati ya kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya zimeonekana kuchukua mkondo mwingine baada ya wakili wake Kimani Ichung'wah Adrian Kimotho kumjibu Natembeya na kusisitiza kwamba haiwezekani kuomba msamaha. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Kimotho anamweleza gavana Natembeya kwamba Natembeya hawezi akadai kuchafuliwa jina kutokana na hotuba iliyotolewa mbele ya umma wakati wa matanga kule Bungoma. Ichung'wah akijaribu kujitetea, anashinikiza kwamba ameshikilia nafasi nzuri katika uwajibikaji wa jamii na hakuna anachodaiwa. Natembeya alikuwa amedai aombwe msamaha kutokana na matamshi ambayo Ichung'wah alitoa kuhusu madai ya utekaji nyara kipindi ambacho Natembeya alikuwa kamishna wa ukanda wa Bonde la Ufa. Sasa Kimani anataka Natembeya muombe msamaha au kuondoa mvutano huu kutokana na matamshi mabaya ya kuchafuliwa jina. Na iwapo basi Natembeya atachukua hatua ya kisheria kutasababisha hatua nyingine kuchukuliwa. Kadhalika, Kimani anashikilia kwamba iwapo basi Natembeya atachukua hatua ya kisheria, mpango huo hautafua dafu. Hata hivyo, akizungumza na runinga ya TV47, Natembeya anasema kwamba amesikia fununu za baadhi ya watu kujaribu kumtimua mamlakani.
Wanahisi kwamba labda their political star inaanza kung'aa na kwamba labda watakuwa challenge kwao. Hao ndio watu ambao ni dictators ambao sisi kama taifa la Kenya, ambao dunia mzima inatusherehekea kwa sababu tuko na katiba ambayo ni very very transformative. Hao watu ambao hawaamini kwenye maadili ya kikatiba katika taifa la Kenya ndio wanapata wanaanza kuanza kutafuta tusahihi ati wanibandue kutoka kwenye madaraka.
Pindi tu gavana Natembeya alipozungumza kuhusu swala la utekaji nyara kuendeshwa ndani ya serikali ya Rais William Ruto, hapo ndipo Kimani Ichung'wah alijitokeza kumshambulia Natembeya. Hata hivyo, huenda mvutano huu umesababishwa na semi kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wanamvizia gavana Natembeya kujiunga na muungano pana wa mwaka 2027. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.